Bro, unasema aje? Unaenda? Eh? Tunaenda aje?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Mimi by the way niko na issue fulani.
Issue tena. Si mimi niko kwa stage.
Si hivyo, naomba tu tusaidiane na tuelewane. By the way, eh,
Tusaidiane. Ah, sasa kama unanipatia pesa na mimi nikupeleke mahali unataka, tumesaidiana tayari, twende basi.
Si hivyo, nimefukuzwa shule.
Shule. Sasa unataka nikulipie school fees?
Eh, si hivyo, naomba tu tuelewane. Naomba unisaidie tu hapa. Naomba unisaidie. Naomba tu.
Sawa. Sema vile unataka.
So mimi nimefukuzwa shuleni Mangua. Niende nilete mzazi, nilipatikana na msichana wa dom.
Kai. Ni shule yako ni gani?
Nasoma Matonto.
Ah.
Nilipatikana na msichana dom. So wameniambia niende home.
Sasa unataka niende kama nani?
Unaweza nipeleka kama mzazi wangu.
Kama mzazi, utanilipa?
Eh, ndakupatia ndakupatia kitu nataka.
Hiyo ndio kazi mimi najua. Hiyo ndio kazi mimi najua. Unanipatia pesa?
Eh, naweza kupatia pesa pocket money naweza kupatia.
Haya, leta ngiri tatu, niko tayari. Mimi hiyo kazi mimi najua, bro. Mimi najua hiyo kazi. Nimefanya hiyo kazi kwa watoto wengi. You are not the first one.
Fanya aje? Fanya aje?
Si mimi natoa uniform.
Niko na 1,000.
Ai, 1,000 bro, itabidi ujisoti.
Naomba tu, niko na 1,000.
Ah, bro, tao moja itabidi ujisoti bwana. Kama unataka nikusaidie shule, we jikakamue. Pocket money umebakisha ngapi?
Nimebakisha 900 but naweza struggle nikupatie hiyo 100.
Eh? Ah, bro, wacha kunipima. Sawa? Wacha kunipima bro. Nenda ujisoti.
Tafadhali, tafadhali.
Wacha bro, wacha kunipima.
Una tafadhali.
Hiyo ni kunipima unanipima. Eh?
Sawa, nakupatia 15.
Unaona mimi brother na wacha kazi yangu hapa, na wacha pikipiki yangu hapa, ina risk.
Ndakupatia 15, ndakupatia 15.
Unajua hii pikipiki ni pesa ngapi? Mimi na riski bwana.
Ndakupatia 15.
Eh?
15 basi.
Unaleta tao tatu nikusaidie bro.
Ndakupatia 15 basi.
Ama uende ujisoti.
Ndakupatia 15.
Hata wezi kuna customer ananiita hapa bwana. Eh? Kuna customer ananiita hapa mwenye ananilipa pesa mzuri. Uko tayari twende?
Ndakupatia 15.
15 haiwezekani. Ongeza kidogo. Songa kidogo. Songa kidogo.
Sasa ni kusaidiana.
Jikakamue.
Pia najua mtoto wako atateseka.
Viatu uko wapi? Pesa niachia viatu hapa nikupeleke.
Sasa viatu nimeacha dom, nimeacha viatu dom.
Sasa tufanye aje? Tufanye aje?
But sasa si niomba tu nisaidie ama nipige magoti.
Ah, sasa magoti unanipigia nini? Wewe ni kijana yangu, leta hiyo pesa tuende. Najua na riski na wewe ucheze kama wewe. Wachanga hiyo. Kuna mwingine nilipelekanga siku ingine karibu aniuse bwana. Eh? Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Leta pesa. Ama unanipatia baadaye?
Nakupatia baadaye. Hiyo tutaagree.
Hapana, tukiingia kwa geti tukiongea na mwalimu kutoka kwa ofisi, si wewe unaingia darasani direct. Bro, wacha kunipima.
Nakupatia pesa.
Leta pesa kwanza. Na umejua nataka kuwa kama baba yake anakuanga aje?
Sasa iko kwa simu, sasa iko kwa simu sina.
Anakuanga aje? Eh?
Nakuanga tu kama wewe ameunga tu.
Kama mimi kabisa.
Eh, ameunga.
Ameunga.
Mm.
Nikivaa miwani watani detect.
Uko tu sawa.
Brother, usiniuse.
Siwezi kuuza.
Eh? Sawa, twende. Mtoto unanisumbua, unanisumbua kila mara, unanisumbua, unanisumbua. Eh? Eh? Hata ndevu hutaki kunyoa ukienda shule.
Simameni, simameni, simameni.
Eh?
Yes.
Habari yako bana?
Eh, mzuri.
Kai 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 kai.
Yes.
Uko salama?
Niko sawa. Mwanafunzi, yes.
Kai kai, mtoto amekuja, mtoto amekimbia, amenipata tu hapo.
Jeffrey. Jeffrey. Yes, usijali kunisalimia, mimi ni mkubwa wako. Okay, I'm watchman. I'm the one who is watching students hii shule sasa.
Hii shule. Eh.
Who are you and why?
Unajua sasa nilikuwa shughuli shughuli huko nje.
Ni mzuri kuwa na shughuli.
Sasa niko hapo nje hivi, napata mtoto sio nimefukuzwa shule.
Eh. Oh, wewe ni mzazi wa Jeffrey?
Huyu ni kijana yangu, ndio kijana peke yake niko na yeye. Na hii matumaini yangu yote iko kwake.
Ah. Eh. Yes, walimu wako huku ndani.
Huyu ndiye amebeba roho yangu jameni.
Eh, ndio ninaona.
Amebeba roho yangu bana.
Eh, na kijana unajua ndevu.
Na anatarajia yeye akue, ananiambianga kila siku yeye anataka kuwa engineer.
Yes. Yeah. Ngoja nikwambie kitu moja, ngoja nikwambie kitu moja.
Eh.
Ukilea watoto vizuri, hawatakuwa watchman kama mimi.
Hmm? Eh?
Yes.
Tumetoka mbali baba.
Wewe ni mzazi wa Jeffrey?
Eh.
Eh, okay.
Eh.
Hii ni mzuri, hii ni mzuri. Alikuwa amefanya makosa fulani.
Mm. Kijana, eh?
Nimesikia kuna makosa mingi.
Na uende unyoe hizi ndevu. Tukitoka hapa saa hii unyoe hizi ndevu.
Eh, mzazi, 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 nimesikia kuna makosa mingi.
Eh. Mm.
Kitu cha kwanza nimesikia ni kama ananyonganga huko ndani kwa dormitory. I don't know, but ni kusikia tu.
Kunyonga ni nini? Kijana, kunyonga ni nini?
Yeye anaelewa.
Huyu ni wazimu.
Kunyonga ni nini?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Ngoja kidogo.
Eh?
Ngoja kidogo.
Huyu ni mzazi wako nataka, eh?
Eh, ngoja, wacha, wacha, wacha.
Huyu ni mzazi wako nataka kuonyesha umauru hapa, eh?
Mzazi, mzazi wacha. Mzazi wacha, mzazi wacha.
Eh? Unajua ni school fees inalipa.
Halo, halo.
Hello.
Yes, unaongea na watchman.
Watchman wa wapi?
Yes, wewe ndio mzazi wa Difri, si ndio?
Eh, mimi ni mzazi wake.
Yes, na mwanafunzi wako ako hapa.
Eh, kwani shida iko wapi?
Alikuwa ametumwa akuje ukuje na yeye lakini no, amekuja na kinyangarika ingine ya kijiji.
Eh.
Eh, amekuja na mzazi mwingine akifake ni yeye lakini si yeye. Kuja hapa. Wewe, Difri kuja.
Wewe kuja, kuja.
Mzazi na tunakuhitaji shule. Unaongea na watchman, tafadhali kuja.
Unajua, wacha nikwambie.
Eh, kuja sahi.
Huyu kijana nimpata hapa kwa barabara.
Ngoja kwanza. My friend, wewe.
Niruhusu. Wacha nikuelezee papa.
Ngoja kwanza.
Wacha nikuelezee.
Mimi nikiwa watchman.
Wacha nikuelezee.
Angalia.
Wacha nikuelezee.